Akiwa katika ziara yake akitokea jijini Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Wilbrod Mutafungwa amekutana na madereva wa malori na IT huku akisisitiza matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani.
Kabla hujaanza safari yako, hakikisha kwamba wewe kama dereva umeikagua gari yako wewe mwenyewe na kujiridhisha kwamba gari hiyo inafaa kusafiri ikiwa na mizigo. Sio tu unapewa funguo na kuanza kuondoka kwa sababu tu bosi wako akakwambia peleka mzigo sehemu fulani. Tunapokutana na askari walioko kwenye point kwa ajili ya ukaguzi ule, katika zile point zilizoteuliwa kwa ajili ya ukaguzi, niwatake madereva wote mtoe ushirikiano kwa askari.
Nao madereva wa malori na IT mjini Tunduma wakiwa katika kikao hicho na kamishna wakatoa ombi kwa jeshi la polisi juu ya usimamizi na ukaguzi wa magari pindi wawapo barabarani.
Tulikuwa tunaomba kupitia nafasi yako kuwashauri watu wa TANROADS watengenezee parking ambazo ni leba ambazo madereva wetu watapumzika. Madereva wetu ukiangalia toka Dar es Salaam mpaka Tunduma hakuna leba za kutosha.
Aidha, kamishna ametoa maagizo kwa wamiliki wote wa malori nchini Tanzania kuwajibika vilivyo kwa madereva na magari yao ili kuepusha ajali zisizo na tija, kwani Tanzania bila ajali inawezekana.
Wako baadhi ya makampuni baadhi ambao wao ukimwambia gari haina tairi anakuambia lete dereva mwingine tuendelee na nini na safari. Mimi naomba niwaambie wamiliki wa aina hiyo hakika wanakuwa wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuangamiza watu. Tutakapokuwa tunagundua kwamba gari limebeba mzigo, linasafiri kwenda safari ya mbali, lina ubovu, lina hitilafu, tutamwajibisha dereva na tutatafuta jinsi ya kumwajibisha mmiliki wa gari ili naye aweze kupata kile ambacho wewe dereva umefanya umekipata.
Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Tunduma iliyopo wilayani Momba mkoani Songwe, Robert Ngonya, EATV saa 1.